Hola, Bwana asifiwe. Tunaanza kujifunza somo jipya linaitwa Kusikia Sauti ya Mungu. Nitaanza na utangulizi. Somo hili la kusikia sauti ya Mungu ni somo la muhimu sana, au niseme tu maada au dhana hii ya kuwa unaweza kwamba mtu anaweza kusikia sauti ya Mungu ni dhana ya muhimu sana. Inatokana na uzoefu wangu kukutana na watu ambao wameokoka, walokole, wameokoka muda mrefu, na katika maongezi yangu na wao, Mungu bado sio practical kwenye maisha yao. Yaani Mungu bado ni Mungu aliye mbali. Mungu ni Mungu ambaye hajihusishi na maisha yao ya kila siku. Wakikutana na kitu kipya, wanamalizana nacho hicho kitu. Na wengine wanafundisha kabisa kwamba kuna vitu ambavyo unaweza ukamshirikisha Mungu na kuna vingine huna haja kumshirikisha. Mungu amekupa hekima, amekupa akili, amekupa maarifa, yatumie tu hayo maarifa. Okay, inaweza ikawa ni wazo zuri au ni imani iliyo sawa sawa. Lakini nafikiri kwenye Biblia, sio nafikiri, najua kwenye Biblia imenenwa mara kadhaa habari ya kumtegemea Mungu na kuto kuzitumainia akili zetu wenyewe. Kwenye Biblia inasema kwamba unatakiwa kuzitumia akili, lakini sio kuzitumainia akili, kuzifanya akili zako zikawa kama ndio kiongozi chako. Kwa nini sasa na nimeleta mada hii, kusikia sauti ya Mungu? Kwa sababu ukisikia sauti ya Mungu, ukiwa na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu, ukiwa na uwezo wa kuongea na Mungu na unapata maarifa ya Mungu, unapata ufahamu wa Mungu, unapata akili ya Mungu, unapata hekima, unapata ushauri wa Mungu katika kila jambo ambalo unaliendea kulifanya. Hiyo ndio zawadi unayoipata kwa kuweza kumsikia Mungu, kwa kujenga mazoea ya kuwa unamsikia Mungu katika mambo yanayohusu maisha yako yoyote, wakati wowote ule. Kwa hiyo kusudi hasa la kujifunza habari ya kusikia Mungu ni kwa sababu watu wengi sana wanadhani kwamba ni haiwezekani kumsikia Mungu. Kumsikia Mungu ni kitu ambacho ni cha mbali, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa wao hawakubaliani nacho, hawajawahi kukisikia, ni kitu kipya kabisa. Toka mtu ameokoka miaka na miaka hajawahi kujenga hiyo skill ya kusikia. Alafu kitu kingine pia, lengo jingine pia ni kujifunza kusikiliza, kujifunza kujenga tabia na mkakati na mazoea ya kusikiliza zaidi kuliko kuongea. Unajua tunapokwenda shuleni, mashuleni wanafundisha zaidi, wanafundisha kusoma na kuandika. Ni kweli kusikia kuna kuwepo hapo ndani, kwa sababu ili uweze kusoma lazima mwalimu afundishe na wewe usikie. Kwa kusikia kuna kuja kama automatically vile, lakini hakufundishwi makusudi. Ukienda kwenye taaluma ya mawasiliano, ujumbe unatoka mahali fulani. Yani taaluma ya mawasiliano inaongelea vitu kadhaa vinavyotakiwa viwepo kwenye mawasiliano, na kitu cha muhimu sana kwenye taaluma ya mawasiliano ni kuhakikisha kwamba ujumbe umefika. Yule uliyekuwa umemlenga amepata ujumbe, ameupokea ule ujumbe, na anakuwa na nafasi kubwa sana ya kuchukua hatua kutokana na ujumbe aliyoupokea. Kwa hiyo hii inahitaji mtu awe na skills za kusikia.
Nazo skills au ujuzi au maarifa ya kusikia yanaanza kwa mtu kuwa na makusudi, kujenga makusudi ya kutaka kusikia, kwamba nataka kusikia kwanza, nataka wakati wote kabla sijafanya maamuzi nimsikie Mungu akinipa maelekezo yanayohusiana na yale maamuzi ambayo nitaenda kuyafanya. Nisifanye tu maamuzi alafu baadaye ndo nije nimtaarifu Mungu kwamba nimeshafanya maamuzi fulani, naomba uyabariki, naomba uwe pamoja nami. Na Mungu, hicho ni kitu ambacho hakimfurahishi. Sio tu hakimfurahishi, bali alishafanya mambo hii makubwa yaliyokuwa yanahitajika kufanyika ili mimi na wewe tuwe tunaweza kumsikia Mungu. Kwa hiyo swali mojawapo tutakalojiuliza wakati wa kujifunza ni je, mtu anaweza kumsikia Mungu au Mungu anaongea na watu? Je, Mungu anaongea na watu mpaka leo? Nafikiri hilo ni a million dollar question. Watu watakwambia haraka sana kwamba Mungu haongei na watu tena sasa hivi. Haongei kabisa na watu. Kwa tutajiuliza swali hilo. Je, Mungu anaongea na watu? Anaweza kuongea na wewe? Anaweza kuongea na mimi? Je, kuna vigezo na masharti gani? Kuna ubora gani ambao Mungu anautafuta katika mtu ili awe anaongea naye? Anamjulisha vitu gani? Anaongea naye vipi? Kwa sauti ya nje? Au anaongea naye vipi? Anaweza kuongea na watoto au watu wazima au wazee? Anaongea tu na wanaume au na wanawake? Anaongea tu na watu weusi au na watu weupe? Ni mambo nyeti kwelikweli ambayo lazima tutakapokuwa tunajifunza yatasababisha mabadiliko makubwa sana kwenye maisha ya mtu yeyote anayetaka kujifunza. Kwa hiyo napoanza utangulizi huu, natamani sana kuiondoa ile bias ambayo inaweza ikawa ipo kwenye akili zako, ambayo inatokana na mafundisho uliyojifunza siku nyingi, maarifa uliokuwa nayo, maarifa ya dunia uliokuwa nayo kumhusu Mungu, ambayo watu wengi sana wanayo hayo maarifa, na maarifa ya dunia kumhusu Mungu. Na yale maarifa ya dunia kumhusu Mungu ndio wanayoyatumia kujenga mahusiano na Mungu. Nafikiri ni kosa kubwa, sio kujenga mahusiano na Mungu, wanayatumia kana kwamba hayo maarifa ndio yanayohitajika kwa Mungu, na hivyo wanaelekeza na wengine kwenye mwelekeo usio sahihi. Swali hilo tutajiuliza na tutalijibu. Pia nataka nielezee sasa lengo kubwa sana la Mungu kuja ulimwenguni kupitia mwili wa Yesu Kristo. Mungu alidhihirishwa ulimwenguni hapa kupitia mwili wa Yesu Kristo. Lengo la kuja ulimwenguni kupitia mwili wa Yesu Kristo ilikuwa ni ili aweze kujenga ushirika na sisi, ili kila mmoja wetu awe na uwezo sasa, awe na ruksa ya kuungana na Mungu, ya kuwasiliana na Mungu, ya kufanya mazungumzo na Mungu. Lakini kitu kimoja cha muhimu sana ni lazima huyu mtu mwenye kutaka kujenga mahusiano na Mungu ampe Mungu kipaumbele, na hili linawezekana kwa imani. Kwa hiyo, kwa sababu imani haiwezekani isipokuwa mtu amesikia. Kisoma Warumi 10:9 inasema, no, Warumi 10:17, sio 9. Hii 9 manake hii ni makosa. Ni Warumi 10:17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ile 9 inaongelea mtu anayeamini ni lazima kwanza amini moyoni mwake. Sasa hawezi kuamini moyoni mwake isipokuwa amesikia kwenye masikio yake, amepokea lile neno la Kristo kwenye masikio yake. Kwa kama imani huja kwa kusikia, basi kumbe kusikia ni jambo la muhimu kweli kweli, ni jambo la muhimu sana.
Ndio maana ni muhimu, ni vizuri sana tukajifunza habari ya kusikia. Nataka niendelee kuelezea kidogo hii background, ni ya muhimu kweli kweli, ili tunapoendelea kujifunza sasa katika mada tofauti tofauti ambazo nimezielekeza katika somo hili, tuwe na msingi imara kabisa, msingi thabiti ambao utatupeleka vizuri kiurahisi sana katika mambo mengine tutakayojifunza. Kwa katika sehemu ya pili nitaendelea kutambulisha zaidi lengo na umuhimu wa kusikia kupitia mifano mingi sana ya kiasili tu, ambayo hiyo itatufanya tuone kweli umuhimu wa kufanya makusudi mikakati au ya kujitwalia ujuzi au maarifa ya kusikia.